Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, nite JFG kijana Mairi Tanzania. Bwana, niko mzikoni siku ya leo na niko na dada zangu, nataka kuongelea hali za hapa nyumbani kwa sababu ni hali ambayo ilikuwa ishapotea afu ghafla inakuja kuzinduka. Bwana, hali ya filamu au video fulani hivi za uchi uchi zilikuwa zimekatika hapa nyumbani kuhusiana na upande wa madada wetu. Kitambo karibuni miezi miwili au mitatu hivi ilikuwa imekatika hali kama nayo, lakini imejirudia tena kwa kasi kubwa sana. Ndani ya wiki moja madada zetu wawili tutawahifadhi jina kwa sababu tusije kuwa tunawadharaulisha kivile, lakini wakawa kuja kubainika na wao wenyewe wamerusha video chafu mbovu kama na hizo, na tunataka kuongea na dada zangu hapa tuweze kujua ushauri wao na tujue sababu ni nini ambayo inasababisha mpaka wadada zetu wanakuwa wanafanya vitu kama na hivyo. Kikubwa tu asante kwa subscribe, share, like, share, comment Sadi TV. Bwana usitoke hapo, utajua mengi zaidi kupitia madada zangu. Bado tumeanza Sadi TV, burudani kama zote. Mambo vipi?
Fresh.
Pale kwa majina tena.
Kwa majina naitwa Shantale, ukipenda nita Shani.
Bana, tumekuta leo unatokea zoezini nataka kuelekea nyumbani na Shani tulikuzoea kama ni mwigizaji wa hapa nyumbani. Inatokana nini wadada wenzako wanakuwa na tuma vile mavideo vya utupu ambao tunapenda kuvita kwenye lugha ya asili byambese?
Hiyo inategemeana na wadada wenzetu hapa kambini wenzangu. Cha kwanza wajiamini. Cha pili wataki kutafuta. Wanataka wategemee wanaume. Wanaume ndo walishe, wanaume ndo wavishe, yaani wanaume ndo kila kitu kwao. Akikosa mafuta, mme wangu we, nahitaji 10,000 ya mafuta. Na wakati wewe mwanamke una mikono na macho na kila kitu Mungu akupa cha kutafuta na kupambana, kuangalia nyuma na kizuri. Wewe unaona ujiachie kwa kupenda kupewa. Hiyo ni mojawapo ya kuweka hasara, ni lazima wabaki uchi na kujitupa uchi mtandaoni. Wakishaona tu mfulano wa Marekani kama ni wa Marekani wamewatongoza au tu amemcheki tu hai, anajishobokesha kwa sababu anajua ni Marekani, hela ndio inakuja. Wanashindwa kuelewa kama yule kule alipo anatafuta na yeye pia huko afanyeje atafute. Kuwa na wewe wa Marekani lakini muoneshe kama mimi upo Marekani, sitegemee hela yako na wala sitakuwa nikakuomba hela yako. Ujue kama mimi mwanamke najisimamia. Kama mwanamke, kama unanipenda njoo nioe, ila sina hapa kimaslahi kwa sababu ya hela yako. Nipo hapa kwa sababu tupendane, tuishi kipo pamoja au tujenge familia au tupendane na viishe basi. Lakini wadada wenzangu kama hao wanategemea sana wanaume, ndo changamoto kama hizo zinawakuta.
Sasa hapo hapo kipindi cha nyuma hali kama na ilikuwa imepotea kabisa, ilikuwa haionekani wala isikiki tena baada ya serikali kuingilia kati, na tukaona kabisa imetokomea, lakini ghafla ndani ya mwezi huu kwa mkupuo video mbili zikajitupa, watu wadada wawili wakajitupa mavideo zao moja kwa moja zikawa zinaenda hadharani. So ni kipi zaidi ambacho kinaweza kusababisha mpaka kipindi kile wakakaa kimya mpaka mwezi huu viazi vitu kama na hivi?
Kilichosababisha watu wakae kimya kipindi kile, cha kwanza walijigundua wakaona tamaa zetu zinatuponza, hata tuzistiri. Labda ilikuwa ikifikia kipindi hata mwanaume wa huko Marekani akimwomba anahitaji picha zako za utupu, anasema hamna. Nyinyi wakaka sasa hivi mnakalia mambo kupostiana. Wakaanza kwanza wajistiri. Sasa walivyoona imesimama, wakaona labda kuna watu ambao wanatuma lakini hawaposti. Na maana wakaka sasa hivi wa huko Marekani wameshajistiri, wameshajiheshimu, wameshajielewa. Kumbe bado ni wale wale. Na wakaka huko wameshajiona, wakikuona huko mwenye brandi, unajikubali, unadharau, lazima kama kuna mtu ambaye ana kisasi na wewe atakulipizia.
Kama Shani Bebe Star, mtu mwenye pande zake.
Mimi sina baby Shani Bebe Star. Mimi ni Shantale Shani. Basi niite tu Shani, sio Shani Bebe Star. Bebe Star ni mwingine na Shani ni Shani mwingine.
Lakini wewe star.
Mimi star ndio, lakini mimi sio star kipuzi puzi, yani nimtegemee mwanaume sana. Mimi mwenyewe napambana bwana. Mimi mwenyewe napambana, kwani ushinde kupambana?
Ushaona.
Lakini mwenzangu, pambana.
Haya bana. Ushauri kwa wenzako na washauri nini?
Mimi nashauri kitu kimoja, acheni kutegemea wanaume. Wanaume watatupeleka pabaya. Na pia kwa sababu kutegemea wanaume ndio maana sisi wanawake tunaonekana wajinga, na ndio maana tunaonekana hatufai kwenye dunia, na kumbe tunafaa sana kwenye dunia. Pambaneni, tafuteni hela kwa mikono yenu, sio kumtegemea na mwanaume aje akudharau kesho. Akikudharau na mdharau kwa sababu una cha kwako unitegemea, au sio?
Asante. Bana, alikuwa Shani huyo, amekwambia kuwa tupambane wanawake, mjitume kadri ya uwezo wenu, msije mkategemea wanaume, mwisho wa siku mnakuwa mnaaibika kama na hivyo. Bana, na kwenda kwa dada. Huyu hapa ni mama ambaye ana watoto na familia yake, tunataka tusikie naye maoni yake. Alikuwa naye zoezini na ni mwigizaji, tunataka tusikie maoni yake pia na mchango wake mkubwa kwa jamii kuhusiana na swala zima ambalo linakuwa linaibuka Muda baada ya muda hapa nyumbani. Habari?
Nzuri.
Kwa majina?
Majina naitwa Eliza Faraja.
Eliza.
Oh.
Eliza, hapo hapo tuambie swala nzima la ambalo linatanda sasa hivi mtandaoni kuhusiana na dada zetu wawili ambao wamejiposti picha za utupu ambazo tunapenda kuziita kwenye lugha yetu ya asili Biambese. Inatokana nini mpaka wanafikia hatua ya kufanya vitu kama hivi?
Shida ni kutokuridhika na hawajajua kutafuta hela. Ndio maana anajirusha mpaka wanafika hatua ya kujirusha utupu. Hawajui kutafuta.
Na kipindi cha nyuma wanawake wenye kuolewa kama wewe ambao wana waume zao, wana familia yao ambao wanachunga, lakini na wenyewe ilikuwa kubainika na wenyewe kuna video ambazo zilitrendi za wanawake ambao wako ndani ya ndoa wanaposti video kama na hizi. Vipi, inatokana na nini? Na wenyewe wanakuwa riziki?
Inatokana itakuwa mume wake atakuwa anamridhisha kwa kila kitu, lakini mwanamke hatakuwa anaridhika.
Tamaa zile.
Tamaa zile zinamsumbua mpaka nafikia akipigiwa simu na au mtu wa Marekani akimwambia halo halo, ni mimi fulani nilikuwa ex yako zamani, anapita anaanzana naye, yani haridhiki kivile.
Vipi kwako wewe, vipi ishawahi kutokea kitu kama hicho?
Hamna, haijawahi kutokea na vita.
Ex wako hajawahi kupiga simu?
Hapana.
Maana yake baada ya kuolewa ukabadilisha line.
Kila kitu yani nimeridhika na mume wangu.
Bwana, tuambie baada ya muda fulani hivi miezi miwili ambayo ilipita nyuma, hali kama na ilikuwa imekwisha kabisa. Wewe kama wewe, labda chanzo ni nini ambayo inasababisha mpaka tena hali kama inakuja kuchipuka ghafla?
Kutokuridhika na wamezao tu. Siwezi nikaongea lingine, kutokuridhika.
Wewe kama wewe unaweza kushauri nini?
Wanawake tupambane tu. Tupambane, tukipambana kila kitu tutashinda. Tutafute, tujue kujitafutia wenyewe, tusitegemee wanaume.
Usitegemee wanaume. Lakini vitabu vya dini vinakuambia kuwa mwanamke anatakiwa atulie nyumbani ili mwanaume aweze kumtafutia ajale.
Hiyo kweli ni kitabu cha dini, lakini tunaangalia, tunawahurumia wanaume wetu na wenyewe sasa watafanyeje? Wenyewe wapambane kule na wewe unatakiwa upambane kama vile mwanamke.
Usiwe goalkeeper.
Mwanamke sasa yuko ile goalkeeper anastahili awe na anadaka, mwanaume anadaka huku na wewe unadaka huku. Nyote yani mnachakarika kabisa.
Wachakalika. Si huko kujiagiza na kwenda huko na kwenda, mwisho wa siku unakuja kupeleka video ili upate hela nyingi, uwakilishe kwa mume wako, leo nimeingiza kipato kikubwa, maskini ya Mungu kapeleka video kule, bahati mbaya ikaenda ikashikwa. Ikitokea hivyo siku moja kwako inakuwaje?
Hapo nitaona tu ni mambo ya kawaida yametokea.
Yametokea. Lakini tutarejea na wewe kwako ipo siku na wewe itakuja kutokea video za Biambese.
Hapana. Siwezi. Haiwezi katokea.
Haya bwana. Haiwezi katokea. Haya, asante sana. Bana, na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, ni J4G kijana mahiri Tanzania. Tulikuwa tunaongea na dada zangu hapa nyumbani na kuhusiana na hali ambayo imetokea hapa nyumbani tena baada ya kukaa kimya miezi mitatu, tulikuwa hatusikii fununu aidha video chafu kama na hizi ambazo zina trend kwenye mtandao zilikuwa zimepotea kabisa, lakini mwezi huu hapa kumelipuka bomu mbili ambazo zinasumbua sana watu, na tumeshasikia chanzo ni wanawake kuwa magolikipa. Wanawake wanashauri msiwe magolikipa, mjitahidi kupambana kadri uwezo wenu muweze kupatafuta ile kidogo, inakuwa inaridhisha hali yako. Usitamani vingi sana, hapana. Kile kidogo kinatosha. Vingi inaleta matatizo. Unasimamini mwanaume ambaye yuko mbali, kila siku tunaimba. Dada zangu, msitamani wanawake, wanaume ambao wako mbali. Mwisho wa siku itakuwa madhara kama na hayo. Nishakuagizia mara kwanza 500,000 na ya kutolea, 200,000 na ya kutolea, 300,000 na ya kutolea. Nitakwambia mimi niko vibaya, niagizie video, utaniagizia video. Sasa nilivyokuwa mjinga siku utakuja kunichanganya kwa sababu nyewe kidogo tu mnakurupuka tu. Na kuposti, sasa faida gani? Sipati faida mimi, pia na upate faida. Kwa hiyo kikubwa nitakiwa tu ridhika na hali yako. Bana, nita J4G kijana mahiri Tanzania, tukutane muda mwingine. Benze kamera ikuwepo Director M ambaye anafanya vizuri. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.